Habari mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Magreth Massawe. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo, ambapo Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa tahadhari ya vipindi vya upepo mkali katika pwani yote. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa kwa pwani yote. Vilevile Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali katika maeneo ya Ziwa Nyasa, hivyo hatua stahiki zichukuliwe. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria hususani Kagera, Mara, Mwanza na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo ya visiwa vya Pemba na Unguja kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria hususan Kagera, Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya Mwanza pamoja na Geita kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.